Mrembo bwana jina lake anaitwa Nadia na ni miongoni mwa wanawake ambao wanateswa sana na mapenzi. Kila mwanaume ambaye amejaribu kuwa naye kwenye mahusiano ameishia kumwacha tu, licha ya kwamba yeye ni mtoto wa kiongozi mkubwa sana hapa Nigeria. Sasa leo bwana shangazi yake alikuwa anampigia simu lakini alikuwa hapokei. Muda wote ulikuwa ni analia tu maskini. Baada ya simu kuita kwa muda mrefu sana ikabidi aipokee tu. Shangazi yake akajua kabisa kwamba Nadia atakuwa na matatizo, maana alikuwa ni asikiki vizuri akiongea. Niko sawa tu shangazi, nilikuwa nimelala. Nadia usinidanganye. Nahisi kabisa kutoka kwenye sauti yako unalia Nadia. Nadia utakufa kwa sababu ya wanaume kweli? Shangazi nimeumia. Naelewa unavyojisikia sasa hivi Nadia. Karibia kila mwanamke ameshaonja hayo maumivu. Shangazi nimeachwa. Nimeumizwa mara nyingi sana na hawa wanaume. Nimewapenda kwa moyo wangu wote, nilihisi utanipenda pia, lakini wakaishia kuniacha tu. Kosa langu ni lipi shangazi? Naelewa maumivu yako mwanangu, sio kosa lako. Kuna watu ndo wameumbwa kuwa hivyo tu. Nimewapa kila kitu changu, hilo halitoshi. Futa machozi Nadia, hao sio kwa ajili yako. Unastahili bora zaidi ya hawa wanaume. Mwanaume atakayekupenda ulivyo atakuja tu muda sio mrefu Nadia. Usijihisi mnyonge. Wewe ni imara, wewe ni mzuri na pia una uwezo. Mwanaume sahihi atakuja tu na atakupenda vizuri tu. Sasa bwana, kutokana na maneno ya shangazi kidogo Nadia akawa amepoa sasa. Yaani kiuhalisia unapokuwa na changamoto yako nzito, hakikisha kabisa unamtafuta mtu ambaye unamwamini sana na umuelezee shida yako. Maana ambacho atakwambia kitakufanya urudi kwenye mchezo. La sivyo utajikuta umefanya mambo ambayo ni ya ajabu sana na utateseka sana maisha yako. Mawazo sio mazuri kabisa ni kubaki nayo. Hakikisha kabisa unatafuta mtu ambaye unamwamini ili uweze kumshirikisha, walau ubaki kuwa huru maishani. Hii filamu bwana inaitwa Jato the General na hii ni Movie Flix. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare, lakini pia naomba ubonyeze alama ya kengele hapo ili uweze kuwa sehemu ya familia hii kubwa sana yani. Huyu mchizi bwana anaitwa Jato the General. Anapenda wanawake kishenzi yani. Kwake hawezi kupita sketi bila kuitazama. Jogoo mpenda makoo huyu hatari. Basi bwana mchizi akakutana na Nadia mitaa fulani hivi, akaanza kujipa maujiko hapo na nini. Unajua nilikuwa naendesha hapa nikakuona nikasema nikusemeshe. Demu akajibu sivutii na wewe. Jamaa akasema ah, bado hata hujanisikiliza afu nasema usijakuvutia. Nilikuwa naendesha nikaona uzuri wako. Unaelekea wapi nikupe lifti? Toka hapa. Ah, usiwe mkorofi. Nimesema ondoka hapa, sawa? Sawa, naelewa upendi kuongea na wageni, lakini mimi sio mgeni. Naitwa Jato the General. Haya twende sasa. Usijaribu kabisa kunigusa, sawa? Nitaondoka mwenyewe na nitakuitia walinzi wewe. Babe, come on. Bibi akawa ameita walinzi pale na nini, na mission ya Jato ikawa imefeli mazee. Na hii ni mara ya kwanza kwa huyu mwamba kufeli kiasi hiki. Sasa kuna huyu mhudumu bwana ameagizwa alete bidhaa kwa mchizi. Alipomkabidhi tu hivyo akataka kusepa kwa sababu alikuwa na miharaka kibao. Mwamba akamtaka baki ili aweze kupata moja mbili hapo na nini. Mchizi hapa akawa anasema naitikisa akaunti yako kwa kuwa umeniona tu. Yaani kwa sababu umeniona, macho yako yameniona mimi, naitikisa akaunti yako. Basi bwana mwamba akamtumia mkwanja mrefu noma sana. Yaani hata zile haraka zote za bibia zikawa zimekata pale pale. Mchizi kabaki ni kazi kwake tu kujipigia mipasi mirefu. Hatari sana yani. Mwisho mchizi akasema unajua AC hapa sebuleni haifanyi kazi vizuri. Kama vipi waende wakatumia AC ambayo iko chumbani. Bibi naye akaongoza njia. Hii tayari ishaliwa kabisa. Hapo tunamwona Jato akiwa na washikaji zake watatu ambao ni Benny, Maxwell pamoja na Chuks. Asa jamaa kila akipiga tukio lazima aje kuwasimulia ambacho kimetokea. Hii ni kawaida sana kwa wana. Yaani akishaipiga bebe yake vizuri lazima aje kutoa taarifa kwa washikaji zake. Aisee ni noma sana. Kwa mara nyingine tena Jato akiwa na Maxwell akawa amekutana na Nadia hapa baa. Mchizi akasema atalipia bili ya Nadia yote. Nadia baada ya kufikishiwa hizo taarifa akamwangalia mchizi. Mchizi akasema ah, ni jambo dogo tu hilo. Nadia akawa amegoma kulipiwa. Vitu vidogo sana kwangu hivyo. Kunywa tu, kunywa wine nitalipa mama. Samahani, sijaomba msaada wako. Hupaswi kuniomba, unapaswa kupata. Pesa ipo, wewe tulia. Bibi akasema nadhani kwenye hatua kama hii wewe ndio unahitaji msaada. Mchizi akaona madharau sasa haya. Usijali, unajua wasichana kama wewe bwana wanahitaji pesa. Acha nikuspoil tu. Sijaomba msaada wako na sijasema kwangu pesa ni tatizo. Mchizi akasema hata kama wewe kunywa tu wine sasa. Bibi kwake pesa iko chafu tu na hakutaka mazoea kabisa, nikabidi asepe. Sasa akamwambia kwamba atamlipia bili yake. Noma sana. Swala la kupigwa chini mara mbili na Nadia lilimuumiza kichwa kinoma Jato. Hajazoea kabisa haya mambo. Mwamba akaapa atampata kwa gharama yoyote ile ise. Sasa huyu bwana anaitwa Vivian, si mnamkumbuka eh? Huyu ndio yule ambaye alileta zile bidhaa kwa Jato afu akalala naye. Aliambiwa AC ni mbovu na nini. Sasa leo kwa mara nyingine amekuja kumtafuta Jato hapa, lakini kwa bahati mbaya mchezi hakuwepo. Akamkuta Chuks tu. Ikabidi mwana aende kumcheki Jato hapo na nini kama vile yupo. Vitu kaa hizo mtu wangu. Baada ya muda Chuks akarudi afu akasema kwamba Jato amesafiri kikazi asubuhi ya leo. Vivian ikabidi asepe tu maana hana namna tena, hawezi kuendelea kubaki hapa. Mwana kumbe alikuwepo bwana, na wakati Vivian anasepa mchizi akawa anamtazama tu. Yaani mwana huwa harudi mara mbili kuichapa. Akishaichapa mara moja tu imeisha hiyo. Yaani ukikubali tu mkalala wote ndo ameshamalizana na wewe hivyo. Huyu hapa anaitwa Cindy ambaye ni dada yake na Vivian. Sasa leo amepima hivi akajikuta na ujauzito wa Jato.
Kapambana sana hapa kumpigia mchizi simu na nini, lakini hakumpata. Basi bwana, kilio kikawa kimebaki upande wake tu, ni hatari kinoma. Sasa leo gari ya Nadia bahati mbaya imepata matatizo na mtu wa kwanza kabisa kuonekana hapa alikuwa ni Jato. Mwamba kafika hapo eneo la tukio chap chap na kutoa msaada na vitu kama hivyo. Mwisho akaja kusherehekea na wana kwa ushindi ambao wameupata leo. Sasa sijui nini kiliendelea baada ya kurekebisha gari ya Nadia, lakini mwana ni ana furaha kinoma yani. Mchizi kumbe alifanikiwa kupata sahihi ya bibie bwana. Da, sasa ni hatari. Ah, kumbe mchizi yupo kwenye ndoto bwana. Alikuwa anaota vibaya kinoma. Anaota anakula mate ya bibie bwana. Max akamwamsha. Jato aliamka alimind kinoma, yani karibiwa ndoto yake akiwa na Nadia. Ni hatari sana. Sinda akawa amekuja nyumbani kwa Jato kumtafuta, lakini akaambiwa kwamba mchizi amesafiri na haijulikani ni lini atarudi. Demu akabidi tu arudi nyumbani na haelewi afanye nini hapa. Mimba inazidi kumtesa tu, mawazo ni mengi. Atawezaje kumlea mtoto ambaye hana baba na baba yake ni kama kamtelekeza hivi? Basi bwana, baada ya muda kupita, Jato hajaonekana nyumbani kwa muda mrefu sana na hakuna mtu yeyote ambaye anajua yuko wapi. Pale pale Max akafika na kusema kwamba kuna taarifa kutoka polisi kwamba kuna mwili umeonekana umefariki. Ikabidi waende kuutambua kwa sababu inawezekana ikawa ndo Jato huyo, maana hawajamuona kwa muda mrefu sana. Lakini kwa bahati mbaya bwana, walipofika hivyo walikuta ule mwili umeshachukuliwa na hawajui ni nani ambaye ameuchukua ise. Ah, noma sana hii. Wakarudi wakiwa wamechoka vibaya mno na hawajui wafanya nini hapa. Kumbe mchizi bwana alikuwa amefungiwa ndani na Nadia bwana, na ndio maana hakuonekana kwa muda mrefu bila kutoa taarifa. Sasa penzi la Jato na Nadia likazidi kushamiri kinoma. Mchizi akasema kwamba yeye ni engineer lakini pia anafanya biashara zake. Nadia akasema kwamba yeye anaendesha tu biashara za baba yake. Mchizi kwa mara ya kwanza akaja na Nadia nyumbani kwake hapo na akamtambulisha kwa washikaji zake hapa. Masela acha umwage misifa. Mwisho mchizi akatembea na chuma yake ndani. Yaani Masela anapomwagia misifa huyu dada ni kama vile ndo shemeji yao wa kwanza. Da, ni noma sana. Nadia kwa mara nyingine tena akampigia shangazi yake na kumwambia kwamba kuna mwanaume amempata na anampenda sana. Shangazi akamwambia usikate tamaa kwenye mapenzi kisa ulichopitia huko nyuma. Ingia penzini, anaweza kuwa mwanaume ambaye ni sahihi kwako. Lakini mchunguze kwanza kama ni sahihi. Nadia akapokea ushauri wa shangazi pale na nini, vitu kama hizo mshikaji wangu. Mshikaji leo akala chakula ambacho amekipika Nadia. Basi sifa zilikuwa kibao unaambiwa. Yaani sifa nyingi mno alimwagiwa Nadia pale. Mchizi akataka kujua kwa nini Nadia ameficha utambulisho wake. Nadia akasema hataki kushiriki kabisa kwenye mambo ya baba yake. Yeye anataka apambane mwenyewe tu katika harakati zake binafsi. Jato akataka kujua kwamba ni kwa nini Nadia aliachana na ex wake. Nadia akasema kwamba alikuwa malaya sana, mwisho wa siku nilimfumania na nisaliti na baadaye ya kukubali makosa yake akaanza kunilaumu mimi na kuvunja uhusiano wetu. Hiyo mbaya kweli, na ndio maana mimi nilikuwa naogopa kuwa karibu na wewe. Jato, mimi nakupenda, nakupenda pia hata mimi. Sasa baada ya siku kupita bwana, Jato akaanza kumkwepa Nadia. Akawa amekuja nyumbani kwake hapa kumuona na jamaa akamwagiza Chuks amwambia kwamba hayupo. Da, ni noma sana. Nadia akasema nimekuja kumuona Jato tu, maana simu yake haipatikani toka asubuhi nilipomtafuta. Chuks akasema hata yeye hajamuona tangu asubuhi, licha ya kwamba amekuja hapa kumsubiri kitambo sana na hajui yuko wapi. Mwana ni amemkataa Nadia kirahisi sana aisee. Bibi hakuwa na namna tena, akaamua sepe zake tu. Sasa Chuks bwana akamletea taarifa Nadia kwamba Jato anamtumia tu. Nadia akawa haelewi. Jato ameoa na ana watoto wawili, yaani ana familia kamili. Nataka nikushauri tu kwa sababu wewe ni mtu mzuri sana na una moyo safi. Na kwamba kaa mbali na Jato anakupotezea muda tu, atakuja kukuumiza. Nadia hajaamini kabisa mazee. Da, hatari. Washikaji wakamlaumu sana Chuks kwa kupeleka taarifa za uongo kwa Nadia na vitu kama hivyo. Lakini pale pale Jato akawa ameingia. Akaambiwa kwamba Chuks ni msaliti, lakini mwana akasema anajua kila kitu ambacho kinaendelea. Kumbe Jato bwana ndo alimtuma Chuks ampelekee Nadia zile taarifa. Na yote ni kwa sababu anataka akae mbali kabisa na Nadia ise. Yaani ameamua kumtema kilaini namna hiyo. Lakini bahati mbaya ni kwamba Benny na Maxwell wanampenda sana Nadia. Na yote ni kwa sababu aliwapikia chakula fulani hivi amazing kinoma na ana moyo mzuri mno. Lakini Jato ndo kashamaliza, hataki tena mazoea kabisa. Leo mchizi wakati anaangalia nyama mtandaoni, akasikia sauti na haelewi imetoka wapi sauti. Akahisi pengine labda washikaji zake wako hapo na nini, lakini hapakuwa na mtu kabisa pale. Jato akaja kuambia washikaji zake kwamba ameachana na Nadia kwa sababu ya tabia zake mbaya, na hiyo ndo sababu hata ex wake alimwacha ise. Yaani ile sauti ikasikika pale pale tena ikimwambia kwamba muongo. Hii sauti anaisikia yeye peke yake na hakuna mwingine ambaye anaisikia. Da, ni hatari. Jato sasa haelewi sauti imetoka wapi, na mara nyingi anaisikia kutoka katikati ya mapaja yake. Na kinachomshangaza zaidi ni kwamba hata mtu akiwa karibu yake hii sauti haisikii, yani anaisikia peke yake tu. Ikabidi washirikishe washikaji zake ili swala ise. Ben akasema labda ni mmoja wa wasichana ambao umewaumiza. Max akasema hajawahi kuona hiki kitu kabisa kwenye maisha yake yote. Ben akasema hadi lilipofikiri jambo ise, ili swala ni la kiroho, kama vipi amtafute mchungaji ili aweze kumwombea. Kweli bwana Jato akaja hapa kumuona mchungaji hapa na nini, akasema sehemu zake za siri kusema kweli kwa sasa hivi hazifanyi kazi. Kapambana sana lakini hajaona kitu chochote ese. Kwa hapa alipofikia anahitaji maombi tu ili ngoma iweze kusimama tena afanye kazi. Mchungaji akasema hapa ni kama kuna tatizo la kiroho. Nilijua kabisa, nilijua. Mchungaji akamtaka aweke mkono kwenye kifua chake na nini, kisha akaanza kunena kwa lugha hapa. Mbona nataka ngoma yake iweze kusimama tu yani da. Yaani huwezi kuwa mwanaume suruali kirahisi namna hiyo. Mchungaji akasema kwamba inavyoonekana umelala na wanawake wengi sana.
Mchizi akakataa kabisa na kusema kwamba yeye ni mwanaume mwanamke mmoja tu na hajawahi kuchepuka kabisa. Ila sauti bwana ikasikika ikisema kwamba anadanganya ise. Mchungaji pia akawa ameisikia mazee, akasema kwamba unaweza kumdanganya yote yule, lakini huwezi kumdanganya mtumishi wa Baba. Mchizi ikabidi akiri tu kwamba kweli ametembea na wanawake kibao, na mchungaji akamwambia kwamba kuna msichana mmoja ambaye umemuumiza moyo wake ndio amekufanyia hivi. Kwa hiyo anatakiwa aingie kwenye maombi ise. Da, hatari. Baada hapo mchizi akaenda kutamba sana kwa matala zake kwamba ngoma yake imekubali na nini, na kwa sasa iko 5G kama kawaida, na hata ile sauti iliyokuwa naisikia zamani haisikii tena. Kumbe mwana alikuwa amewadanganya mazee. Ukweli ni kwamba ngoma bado haifanyi kazi kama kawaida na hamna chochote kile ambacho kimebadilika hata baada ya kufanyia maombi. Du, noma sana. Ikafika hatua sasa mpaka madili akawa anakosa kwa sababu ile sauti ikawa inamwambia kwamba asisaini, na kama akisaini tu basi kuna kitu kibaya mno ambacho kinaenda kumtokea. Kwa madili yote akawa yanampeperuka tu. Sasa kipengele kinakuja kwamba anawezaje kumjua mwanamke ambaye amemfanyia hivi mazee? Washikaji zake akawa anasema kwamba amelala na wanawake kama 1000 hivi, lakini mchizi akasema hapana, amelala na wanawake 2200 mpaka sasa. Aisee, mpaka jamaa wa kuamini wakabaki wanashangaa tu. Sasa Jato ikabidi aende kuomba msamaha kwa Nadia na vitu kama hivyo, lakini bibie hakutaka kabisa kumsikia, hakutaka kabisa kumsamehe, akamwacha endelee kupambana na majanga yake. Yaani ni noma kinoma. Max naye akawa amekuja kuomba msamaha kwa Vivian. Max ndo akajua kwamba kumbe mwana ametembea na mtu na dada yake na amempa mimba dada mtu. Da, ni hatari. Max akajikuta haelewi kabisa vitu vinaendaje hapa. Akauliza, "Kwa ndo mbona mmemfanyia hivi eh? Sasa nimeelewa kwa nini mmemfanyia hivi. Naweza nikapiga hata magoti kama unataka. Naomba umsamehe ese." Vivian akasema hajui chochote kile kuhusu Jato na husiki na chochote kile. Max akajiuliza, sasa itakuwa nani amehusika hapa? Da, yaani mchakato ndo uko hapo yani. Basi bwana Jato mawazo ni mengi mno, kabaki na chombo cha kukojolea tu, maana umalaya wake umemponza mazee. Nikushauri tu kwamba unatakiwa kubaki na pisi yako moja tu, afu utulie nao hiyo hiyo. Na tunakuwa mwisho wa movie yetu kali kabisa ambayo inaitwa Jato the General. Mimi naitwa Joe na hii ni Movie Flix. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kubonyeza alama ya kengele hapo ili uwe sehemu ya familia kubwa sana. Mpaka wakati mwingine tunasema bye bye.